Hello, this is Reggie, mambo vipi? So leo ninakuja kusolve changamoto moja kubwa sana ambayo imenisumbua kwa muda mrefu na nadhani watu wengi wamehangaika sana. So issue yenyewe ni issue ya megapixel. So tunajiuliza megapixel iko upande wa picha ama iko upande wa video? Lakini pia tunaona device ndogo ndogo kama simu, kwa mfano Samsung S24 tumeona ina megapixel mpaka 200. So unajiuliza, lakini ukija kwenye kwa mfano kwenye kamera cinema best camera Arri Alexa ina megapixel 7, ukija kwenye Red ina megapixel 14. Then how come simu ina megapixel 200 alafu cinema kamera kubwa zina megapixel 7, 8, 14, why? So unashindwa, tunachanganyikiwa hapo, unashindwa kuelewa. So leo utaenda kusolve hiyo issue, utaweza kuelewa why kamera nyingi zina megapixel ndogo na kwa nini kamera zingine zina megapixel kubwa. So kama hujasubscribe, welcome to my YouTube channel. Hapa tunakuwa tuna discuss vitu vinavyohusiana na kamera, picha na video na kila kitu. So kuna challenge kubwa inasumbua watu wengi sana, especially hata mimi nilikuwa nasumbuka. So nimejaribu kufanya research kila mahali, nimeangalia wapi YouTube, Google, nimejaribu Google, lakini still ina changamoto kubwa. Issue yenyewe ni issue ya megapixel. So megapixel imekuja kuwa ni changamoto kubwa sana, sio changamoto kwenye kamera, lakini changamoto kuielewa. Je, megapixel ya kamera ina faida gani kwenye video na ina faida gani kwenye picha? So tumekuja kuona kamera nyingi za picha zina megapixel nyingi, lakini kamera nyingi za video zinakuwa zina megapixel ndogo. So kama ulikuwa bado hujajua, go and look. So kamera nyingi za video zinakuwa zina megapixel ndogo, lakini kamera nyingi zinazopiga picha vizuri zinakuwa zina megapixel nyingi. So lakini pia